Kama madamu uko pale nje, umeona kweli tunaweza start life, we come tuanze life, tuongee tutanini, tuongee to start life. Mi sitaki girlfriend, mi nataka mtu tutakaa naye, mtu yani future wife. Mi sitaki girlfriend ati tuanze kudate leo next year mpaka ile, hapana.
Mm.
Mi nataka mtu atakuja, tutakaa tuelewane, tukishaelewana, akitaka kufika kwa wazazi, mimi sina issue.
Mm.
Yeah, mi sina issue. Mi kitu mi nataka tu mtu ako serious, start naye life. Yeah.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina mi naitwa Alvin.
Alvin, umetoka wapi?
Mi nimetoka Kawangware, home ni Lugari, Kakamega.
Wewe ni msee wa Kawangware lakini nyumbani ni Lugari.
Yes.
Uko na miaka ngapi?
Mi niko na 26 years.
Uko na 26 years. Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys, maze, kadetu maze tunasemanga wasa wapatane, wapendane, waoane, wajaze dunia ama namna gani? So guys, leo maze nimejiona hapa na jamangu hapa maze, alinbox ako single anataka mtu. Unfortunately, hajakuwa na warembo bado, tukamua chapa na show tuone venye kunaenda. Bila kupoteza time, director, zumua bwana. Ehe, ni aje?
Poa sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina mi naitwa Alvin.
Unaitwa Alvin. Alvin, umetoka wapi?
Mi nimetoka Kawangware, home ni Lugari, Kakamega.
Wewe ni msee wa Kawangware lakini nyumbani ni Lugari.
Yes.
Ehe. So Alvin, uko na miaka ngapi?
Mi niko na 26 years.
Uko na 26 years. Do you have maybe a kid?
Hapana.
Hauna mtoto? Ehe, hakuna hata kamoja tu ule time tu hivyo kafanya ndo.
Maybe ile kama atakuja, maybe kama nitaletewa, lakini kwa saa hii sina, sijajua.
So kwa saa hii hauna maybe mtu atoke from nowhere.
Maybe tu from nowhere, but kwa saa hii sina.
Ehe. Sasa fanya hivi Alvo, angalia hapo kwa kamera, ambia waseme maybe mbona uliniinbox?
Mi nilikuinbox juu nimekuwa single na nataka mtu ako serious, mtu ako mature, mtu tunaweza start naye life at least tuendelee. Yeah.
Ehe, uko single unataka ule mtu mwenye ako serious mwenye mnaweza anza naye maisha.
Yeah, mi nataka tu ule mtu ako serious, tunaweza start naye life.
Ehe, umekuwa single maybe for how long?
Mi nisikuwe mwongo, nimekuwa single from last year November. Yes.
So kutoka last year November mpaka sasa hivi hujakuwa na kamtu bado.
Ah, bado. Yeah.
Hapo Kawangware hujaona tu karembo kanapita hivi ukafanya asks.
Ah, wako, but sasa sijui sahi kwa identify mtu ako serious ni ngumu. So ndio kwa maana nikakuinbox, nikakwambia at least nisaidie kutafuta ule mtu ako serious, at least tuanze naye life. Yeah.
Oh, kupata ule mwenye ako serious ndio ngori.
Yeah, wako, but sasa ile kupata ule mtu ako serious ni ngumu. Wote maybe mtu ako after that, after anything. Akishapata kitu anataka, ana disappear. Yeah, but mimi nikakuinbox nisaidie at least nipate mtu tunaweza start naye life, mtu ako serious. Yeah.
Hey, sasa fanya hivi Alvo, angalia hapo kwa kamera, ambia waseme hivi in your last relationship nini ilifanyika, nini kesho ukipata dem mwingine asirepeat the same mistake.
First, kitu ya kwanza, mtu kutojiheshimu. Kitu ya pili, disrespect, mtu kutokuniheshimu. Yeah, vitu hiyo tu maybe ndio inaweza fanya ikuwe turn off kwangu. Yeah, tu disrespect tu. Yeah, mtu kuniheshimu na pia kujiheshimu mwenyewe. Sijui lazima pia mtu ajiheshimu mwenyewe. Yeah, kujiheshimu pia ni kitu ya maana. Yeah.
Ule ulikuwa naye maybe alifanya nini?
Si ile tu kutokujiheshimu mtu, yani hamwezi kaa naye mkaplan kitu. Ya ako kivyake, wewe uko kivyako, of which si unaona hapo ni ngumu, mwezi endelea. Mkipanga hii, yeye anapanga vitu zake, so inakuwa ngumu. Yeah.
So ni ile tu heshima, yani ajiheshimu na kuheshimu, na pia mkipanga hii kitu anafanya opposite.
Yeah, tena cheating. Si ujue unaweza men as a man unaweza forgive kitu yoyote, lakini cheating inakuwa turn off. Yeah, so hapo kwa cheating pia ilikuwa the main reason. Yeah.
Unasema mwanaume unaweza forgive, eh? Unaweza samehe kitu kingine, lakini hapo kwa cheating ni ngumu.
Hapo kwa cheating ndio noma. Kusamehe unasamehe kila kitu because unajua si ni wanadamu tunakosea, juu hata mimi mwenyewe sometimes naweza kosea, nitahitaji nisamehewe nikishajiongea, lakini hapo kwa cheating ndio kuna shida. Hapo tu. Yeah.
So pia alikuwa anakucheat na ukaona hiyo haiwezi.
Hiyo nayo ikakuwa ngumu sana kabisa.
Sasa fanya hivi Alvo, angalia hapo kwa kamera, ambia wasee unataka dem anakaa aje?
Mi first of all, mi nataka demu anajiheshimu mwenyewe kwanza, anajiheshimu. Sijue pia respect inatoka kwa respect ingine. Demu anajirespect mwenyewe, anajituma. Ya mtu tu anajituma hivyo akam tusaidiane life. Mi sina quality mingi ati niseme sijui nini nini, bora mi nataka mtu ako serious. Kitu tu kitu ina matter hapo ni serious, akuwe mwaminifu. Yeah, at least endelee na life. Yeah.
So unataka ule mtu mwenye ako serious na akuwe mwaminifu, at least muendelee na life.
Yeah, tena at least akuwe mtu smart kidogo, sijui. Yeah.
Guys maze, kama uko hapo nje maze, wewe ni mrembo, unasikia qualifications zenye Alvo anasema, unataka ni connect naye, inbox hapo WhatsApp 0795968188. Niambie Sentava maze, nimeona Alvo ameweza, ni connect naye. Nitamreach out tuone venye kunaenda. So maybe any last word?
Any last word, ile kitu mi naweza sema kama madamu uko pale nje, umeona kweli tunaweza start life, we come tuanze life, tuongee tutanini, tuongee to start life. Yeah.
Kama mrembo ako hapo nje, akuje tu muongee muanze life.
Yeah, si tupange maisha. Hapana, mi sitaki girlfriend, mi nataka mtu tutakaa naye, mtu yani future wife. Mi sitaki girlfriend ati tuanze kudate leo next year mpaka ile, hapana. Mi nataka mtu atakuja, tutakaa tuelewane, tukishaelewana akitaka kufika kwa wazazi, mimi sina issue. Yeah, mi sina issue. Mi kitu mi nataka tu mtu ako serious, start naye life. Yeah.
Guys maze, mnasikia venye Alvo anasema kama uko hapo nje ni mrembo, nimepeana namba. Kama hapa ni YouTube, subscribe. Kama ni Facebook, follow. Kama ni TikTok, follow. Thanks for watching. Tunawapenda sana.